Kaunti ya Taita Taveta imekuwa mojawapo ya kaunti ambazo kwa muda sasa zimekuwa zikijisajili ama zikisajili idadi kubwa ya dhulma za kijinsia, ila kwa sasa huenda ikawa mwamko mpya baada ya mazungumzo kuhusu kuundwa kwa sera za kuwalinda watoto yakifanyika. Wadau waliohudhuria kongamano la siku 2 wameelezea umuhimu wa kuwalinda watoto na akina mama dhidi ya dhulma za kijinsia ambazo zimeongezeka na zimeathiri afya ya kiakili kwa wengi katika kaunti hiyo. Mkurugenzi mkuu wa masuala ya vijana, michezo, jinsia na utamaduni kaunti ya Taita Taveta, Wallace Mwaluma, amesema kuwa ndio mwanzo tu wa kuhakikisha kuwa dhulma za kijinsia zinashughulikiwa ili kuwalinda watoto katika jamii. Kwa sasa sera hizo zilizopitishwa na bunge la kaunti wiki 2 zilizopita zitahakikisha kuwa haki za watoto zinaangaziwa.
Chanzo cha hii shida ama hili tatizo, binti anazaa akiwa nyumbani, anamwacha mtoto nyumbani, anaondoka kwenda kazini. Alafu swala lingine unakuta kwamba tumeoana sisi wawili, alafu muda si mrefu tumegombana, tumeondoka. Baba anaona akileta chakula nyumbani ama akimwangalia mtoto anasaidia yule mwanamke, na kama ni mama anamwacha yule mtoto anakimbia, anamwachia baba. Lakini haya yote yote tukiyaangalia unakuta kwamba tatizo ni kwamba hakuna mawasiliano katika jamii na katika nyumba zetu. Maana anayeumia ni nani wakati tunagombana? Ni yule mtoto.
Cases hizi za kutekeleza watoto mara nyingi hazisuluhishwi katika koti. Ni swala ambalo unakuta watu wengi wanachukulia kwamba ni mzaha, hawachukulii maanani kwa sababu ni civil case, ni kesi ambayo inatatuliwa pale mashinani, pengine kwa ofisi ya chifu, kwa ofisi ya Children's Office, si kesi ambayo inaenda kotini. Kwa hivyo tunaomba kwamba cases kama hizi zipelekwe pia kotini, zikuwe charged, ndipo watu waweze kujifunza na waweze kuona umuhimu wa kuangalia watoto wao vizuri na kuwa protect.